Ujumbe wetu wa leo unasema usifie jangwani. Katikati ya hilo jangwa Bwana Yesu yupo. Mwambie jirani yako usifie jangwani. Katikati ya hilo jangwa Bwana Yesu yupo. Jangwa ni nini? Ni moja ya eneo la uso wa dunia. Jangwa ambalo hakuna mimea, hewa yake ni nzito, hakuna mimea kabisa, ndio maana hewa yake inakuwa ni nzito. Hata kama ipo moja hapa, mwingine kule, mwingine kule. Kwa hiyo pako wazi kabisa. Sifa za jangwani, upepo wake ni mkali sana sana. Ikiwa nyakati za asubuhi, nyakati za mchana, jua ni kali, joto ni zito sana. Jangwani panatisha, hakuna matumaini. Napokuwa jangwani panatisha, hakuna matumaini. Hakuna mtu ambaye ungemwambia chagua mahali pa kuishi kama angeweza kwenda akakwambia mimi nataka nikae hapa jangwani, maisha yangu niyafanyie jangwani. Jangwani hakuna maji. Hata kama maji yapo, ni mahali pa kutafuta mno, na Roho wa Mungu akufunulie ya kwamba hapa ndipo maji yapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yako majangwa mengi, nitaongelea machache kibiblia ambayo tunapita tukiwa tunasoma. Jangwa mojawapo, jangwa la Beersheba, jangwa la Yudea ambapo mtumishi wa Mungu Yohana alihubiri akasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Liko jangwa la Sinai na jangwa la Parani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jangwani hauchagui. Jangwa anayotaka kuzungumzia leo, tuliookoka, tuna safari. Kuokoka ni hatua, kugeuka kutoka ulikuwa unakwenda mashariki unakwenda magharibi. Tumeshuhudiwa na mtumishi shuhuda nyingi sana kwangu zinaendelea kunijenga na kunitoa mahali moja kwenda mahali pengine. Lakini nini kinafanya wengi wanafia jangwani? Anapopita katika jangwa hajui afanyaje. Hata kama amefundishwa yuko jangwani, anasema hapana, mimi siwezi. Mungu mwenyewe anajua mimi siwezi. Huyo anayejua alijua utapita hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauwezi kupita jangwani, mafanikio hayapo. Utawaambia nini watu kama mama mchungaji ama mimi mchungaji sijapita jangwani? Mtu anakuja anakuambia nimelala na njaa, sielewi nafanya nini. Si utaambiwa wewe ni mvivu kuomba. Hujui kuomba wewe. Unalalaje na njaa wakati Mungu alisema yani tusisumbuke? Kumbe kuna wakati lazima upite jangwani, ili mtu anapokuja anakuambia sina, cha kwanza utamuuliza maisha yako kitakatifu yako vipi? Mungu uponee namna gani? Oh, ili Bwana ameruhusu. Mwambie Bwana, katikati ya hili ninajua utaleta fedha. Ninajua hapa nitatoka. Ninajua watoto wangu watakula. Ninajua unapoanza kumsifu katikati ya jangwa, anasema amenijua. Aise mpelekee. Anajua ya kwamba nipo. Anajua si Mungu wa majira ya amani tu. Hata panapokuwa hakuna bado ni Mungu. Leo watu wengi inapofika hakuna kitu. Mma wanasemaga wale wa kule kwetu. Hapana. Hajiri, tunajifunza kwa Hajiri, mtumishi wa Mungu ambaye mume wake ambaye alizaa, naamini tunajua hiyo historia, anamwambia mfukuze aondoke. Tajiri anamwambia ondoka, beba, anambebesha kiriba cha maji na mkate tu. Umewahi kusoma hili neno ukafikiri mara mbili? Tajiri mkubwa ana kila aina ya mali, ana ngamia, ana punda, ana fedha zote, wafanyakazi wa kutosha, lakini anamwambia haya, nenda, hakuna hata kumsindikiza. Uliwahi kujiuliza kwa nini Mungu amefanya hivi? Ilikuwaje? Hajiri anaondoka, hanunguniki, haangalii nyuma, anasema mwanangu, twende. Wanafika katikati ya jangwa, chakula kimeisha, maji yameisha. Hajiri anasema no, mwanangu, na kuweka hapa. Najua unapolia wakati tuko jangwani, uchungu ukija nikikutazama, no, yupo aliyenisaidia wakati namtoroka baba yangu, tajiri yangu. Nilipofika hapa alinitokea akaniambia rudi kwa bibi yako, kanyenyekee. Yule aliyenirudisha kwenye hili jangwa yupo.
Tulia. Akaenda mwendo wa mtupo wa mshale. Alipokuwa pale alikuwa hakai, anashangaa tu. Aliendelea kumwambia Mungu uliyenitetea wakati mtoto Ishmaeli yuko tumboni, Mungu ulinitetea, hata sasa najua katikati ya hili jangwa upo, hasiwezi kufia hapa, wala mtoto wangu hawezi kufa. Ninachojua utatokeza. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu wa majeshi, hakuna kama wewe, haujawahi kumwacha mwenye haki. Niko jangwani, sitatenda dhambi, sitalalamika, sitanungunika, ninachojua tu utatokeza. Hajiri anaendelea kuomba, mtoto kule analia. Mtoto ni nini leo? Mtoto huduma, mtoto ndoa yako, mtoto uchungaji, mtoto ni mama mchungaji. Unapitia wapi? Unamtazama yule ama unarudi kwa aliyekuita? Jangwani, katikati ya jangwa, usifie jangwani. Wengi leo wamefia jangwani. Anamtazama huyu ni mume aliyeniambia I love you, leo ananiambia mbwa. Hapana, amezidi, nitamshtaki. Wale ni wanadamu, watakwambia achana naye, mkimbie, hilo jangwa ni la kwako. Mungu anajua wapi anakupeleka, ndio maana akakuacha kwenye hilo jangwa. Anajua ni mtakatifu na lazima tuwe watakatifu, hapo hakuna mjadala. Hajiri anaendelea kumlingana Mungu, Mungu anamtokea pale pale jangwani, pale pale kwenye njaa, pale pale kwenye mateso, pale pale kwenye kukataliwa, pale pale kwenye dhiki, huduma haiendi, pale pale Mungu anasema nimesikia kilio chako. Akamfumbua macho pale pale alipo kiko kisima, hapo hapo uliko ziko baraka zako. Pigia Yesu makofi. Kwenye hayo madeni ziko baraka zako. Mungu amekuacha hapo, umtafute sana. Zile bebi zikizidi utalala, mishahara ikizidi kupandishwa utalala, utajiona wewe una bidii. Lazima akupeleke jangwani, akufundishe kunyenyekea, akufundishe kuomba, akufundishe kuwaheshimu wengine. Hata yule ambaye alikuwa hana, utasema no, kumbe ilikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hajiri anafunuliwa macho, anarudi kwa mtoto, mwanangu nakupenda, yuko baba, yuko sio baba Ibrahimu. Hajiri harudi nyuma kusema hapana, ninarudi tena. Kwa nini baba yangu Ibrahimu mume wangu hakunipa ngamia? Ninaenda kumshtaki kwa wazee, huyu ndo baba wa imani. Hapana, nitarudi. Hatuoni Hajiri akisema hivyo. Alijua yuko baba mbinguni. Leo wengi tumerudi nyuma tukitazama, wako wapi walioniambia mimi nafanya kazi vizuri? Mbona leo wameanza kunilalamikia? Mbona wanashusha mshahara? Rudi kwa baba aliye mbinguni. Hajiri anarudi, anamwambia wewe ni baba, siwezi kurudi kwa Ibrahimu, najua nikirudi atanipa ngamia. Je, umeruhusu nirudi? Huwa tunajiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jangwani ni nini? Ndoa, huduma, utumishi. Wachungaji oe, tushapita jangwani? Tunapita. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jangwani, mawadada leo wamekaa muda mrefu bila ndoa. Anasema Mungu, nimeomba sana. Anaanza kuhesabu, nilifunga sana, nimetoa zaka, mbona sipati mume? Bora niende tu kwa mataifa. No. Hapo hapo jangwani Mungu anakufundisha uvumilivu. Watakuja mabinti watakata tamaa, utawaambia mimi ni mama mchungaji, mimi ni mchungaji, nilikaa miaka 9 kwenye nyumba za watu sijaolewa, sikuwahi kurudi nyuma. Lakini Mungu alinitokea na anakuandaa kwa ajili ya kazi yake. Tunasikia shuhuda nyingi, wengi wanafia jangwani, mbingu huwezi kuiona. Haijalishi umeokoka, mnanena kwa lugha mpaka unapiga sarakasi. Kama umelikataa jangwa ambalo Bwana amekuambia uketi mahali hapo, kumuona Mungu ni ngumu. Kinachotokea ni malalamiko, manunguniko. Utapiga shortcut, utawabeba watu moyoni. Leo tunatembea na watu wamewabeba watu, unaomba naye anakuambia no, mchungaji hujui. Unaambia naona kuna mtu umebeba moyoni, najua, lakini alinizalisha akaniacha, kaniingiza kwenye madeni. Huyu aliniambia ananipenda, leo miaka nenda rudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna binti mmoja alikuwa mtakatifu mzuri sana, ananena kwa lugha, Mungu anamtokea mkoani huko. Kakaa jangwani miaka 9. Akaja akatokea kijana from nowhere, akamwambia dada, nakupenda na huo utakatifu, natamani na mimi nimjue Mungu wako. Wanaingiaga kwa hizo gia. Wadada oe, tupo eh?
Akasema sasa, akaanza kumpa kwanza kama siku 3 kafunga, hana chakula. Siku ya 4 kijana anamwambia naomba hela hiyo hapo, utanunua, utapika, umepanga chumba hapa na hapa. Akaambia hamna shida. Siku ya kwanza akapika, ya pili, ya tatu, kapika, kapika, kapika tena. Binti anakaa mwezi wa kwanza kapika, wa pili kapika, wa tatu, vipi? Ujauzito. Mtakatifu alikuwa anakesha kanisani miaka 9 yuko madhabahuni na amezalishwa watoto watatu, mwingine mkubwa akiwa na sikoseli, baba wa kwake kila mtoto. Lakini akasema saizi nitarudi miguuni kwa Bwana wangu, sitafanya tena ujinga. Anakuja anarudia yale yale, jangwa limemshinda. Anamweleza kijana, anambia we tena ishia hapo hapo. Mpaka sasa hajajifungua. Ananipigia simu, nikamwambia hapo hakuna kitu mwanangu, tuanguke tu nini rehema. Na kuendelea kumwambia. Kwa nini nakushuhudia haya? Najua wako mabinti mnapita, unakata tamaa. Yesu yupo, anakuona, anajua wewe ni mama mchungaji, una utumishi ndani yako, nyuma yako wako maelfu wanasubiri uimarike. Kesho ukisimama ukiwaambia, watakuelewa kwa ushuhuda wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawataki kukaa jangwani. Hilo jangwa la ndoa, akija mwambie asante, umenipenda, tuombe. Lakini yuko baba, aje mwambie baba, huyu ataomba, mchungaji na mama wakiomba na yeye, mbingu zikisema ndio, hakuna atakayezuia. Baba akikwambia hapa hapana mwanangu, subiri. Leo watu hawataki. Akiambiwa hapana, ananionea wivu. Tunataka twende mbinguni wanangu. Kuna mwingine anakuja anajua akikukamata tu ataondoka. Lakini baba akiomba, mama akiomba, ataonyeshwa huyu sio, kubali. Au wakati mwingine wakati wako bado, kubali, elewa, wakati ukifika hakuna kitakachozuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakwenda kuwa mtumishi, mchungaji, lazima ukae jangwani. Mtumishi wa Mungu Musa ameitwa na Bwana, tayari yupo, amekulia ikulu, mambo mazuri, amesoma, msomi mzuri. Wivu wa Mungu wakati umefika, wivu wa Mungu unamla, tayari utumishi uko tayari. Anakwenda anaamua ndugu zake, akaua mmoja, anataka kuua wa pili. Mungu akamwambia no, stop, atufanyagi hivyo, lazima ujifunze kwanza, lazima uende jangwani, lazima uende jangwani. Musa anaenda jangwani miaka 40. Umewahi kujiuliza ukikaa unasoma na tafakari, ugenini miaka 40, kijana yupo kule, yeye na ng'ombe, ng'ombe na yeye, nyimbo zake zimekuwa za watu wa kule, wapi kule Midian, tuseme labda Dodoma, mpaka lugha ya Kigogo ameijua. Polini anaimba agwenyina mazengo gwe nani yokulimila. Lakini anasema yuko Mungu ambaye naona ndani yangu ananisemesha, nitakaa jangwani, haijalishwa Midian wananionaje, haijalishwa wananisema kwa namna gani, haijalishwa wananitukana, ninachokijua siku na majira yakifika hakuna atakayezuia. Israeli lazima watoke, lazima tutoke. Nitavumilia, najua ndani yangu ipo, nitatunza utakatifu ndani ya hili jangwa. Katikati ya jangwa Bwana anamtokea, anamwambia hey, kijana geuka, tayari wakati umefika, nenda kawatoe Israeli. Msomi anarudi Misri, anawaambia wanatoka, safari ya kwenda jangwani inaanza. Wachungaji tunaenda jangwani, tunapita jangwani. Leo wachungaji hawataki kukaa jangwani, anapewa kazi, huduma. Mungu ni chanzo, askofu ni chombo, mtumishi wa Mungu Amos ni chombo, Josia Amos ni chombo. Mungu akisha kutuma uende, hawezi akatoka, nataka uende. Sawa, wapo baadhi wanapata hiyo neema, ramani kila kitu, lakini lazima atumie chombo ambacho ni mtumishi. Chombo hichi kikikwamia, kikisha kupa kazi, kila wakati rudi kwenye chanzo. Leo wachungaji hawataki kurudi kwenye chanzo, anaanza kulaumu mchungaji. Amenipa huduma kanitelekeza, amenipa huduma nikipiga simu apokee, anaomba masaa, amezima simu, asipopokea jua yuko kwenye maombi, anataki, anakaa, mwisho wa siku huduma haiendi. Badala ya kurudi kwenye chanzo, anang'ang'ana na chombo. Ni mchungaji kanipa huduma haiendi, hawanipi chombo. Rudi kwa aliyekuita. Piga magoti, Baba, ninataka watu.
Wanaomjua Mungu na wakubali kufundishwa na waende mbinguni. Leo wachungaji hawataki. Akipiga magoti miezi 2, Mungu kanyamaza, anasema no, sikubali, naona aibu, kila siku watu watano, hapana. Mwisho unasikia mtume na nabii, profeti. Baba anarudi anamwambia mwanangu atwende hivi, ananionea wivu. Wivu kazi ya Mungu. Wachungaji hapo naomba tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Hao tunaowahukumu leo ya kwamba sijui wakoje, walianza kama mimi na wewe. Waligoma kukaa darasani. Bwana alipowasemesha wakagoma, mwanangu njia ni hii. Mimi nataka hivi. Nataka watu wengi, nataka nipendeze, nikisimama madhabahuni wanione, akuone nani? Akuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji, naomba sana, tuna safari ya kwenda mbinguni. Leo wachungaji wakikutana, wao ni washirika wangapi? Wao nao wangapi? Amen, nao 16. Mkikutana mnatembea hivi, hawa ni washirika wangu, hawa ni watumishi wa Mungu, tunatumika pamoja kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Leo wanagombania wachungaji. Kwa nini hawataki kukaa jangwani? Mungu ni mzuri. Kaa jangwani, tulia, weka utulivu. Akinyamaza tulia, usitoe wajibu yako. Akisema hii hapana, kubali. Huku usiende, rudi jangwani. Kisima cha maji kipo. Utakapotulia jangwani, atakwambia mwanangu, nilikuacha hivyo kwa sababu ninataka uende mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikishuhudia sana maisha yangu mengi, nilipita maeneo mengi. Mungu aliniita kwa viwango. Baada ya kuthibitisha ni wito tayari, nikamwambia Mungu asante. Akanipiga kwanza kwa madeni. Wamama wewe, madeni. Nikapitia, afu najikuta tu umeingia katikati ya madeni. Hasa imekuwaje? Lia na Mungu, Mungu nisaidie. Lia lia. Siku nimelia mpaka machozi yamekauka. Akaniambia, nikamwambia sasa Mungu naomba uniambie. Haya madeni imekuwaje? Akasema hapa sasa leo tutaongea na wewe. Pale ulikuwa unapiga makelele, ulikuwa unanungunika. Mimi tu kila siku Mungu unilipie. Tuliuza mpaka viwanja vya kwetu, wateja hakuna. Kila ulichotaka, yani hata kama kuna kitu unataka kuuza, ukinunulia tu nitalipa deni, biashara imeisha. Siku ambayo nikasema Mungu niambie, akaniambia huyu anayekudai ni mtumishi wangu. Kwa hiyo nimepitisha madeni kwake na mtaka. Hebu niambie. Si ni rahisi kusema Mungu hapana, mimi nitafanya 1 2 3. Nilipelekwa mpaka polisi, tukaanza kulipiana. Mchungaji Mwandambo ndo alikuja kunitoa. Na mtoto mchanga, operation ya 3. Mume wangu ananiambia na ufungwe ukafie jela. Mdeni ameenda, mwisho nilikuwa namficha mume wangu asijue, akahamia kabisa nyumbani. Mzee yuko safari, afu ni mkali hatari. Akahamia nyumbani. Akasema si ulikuwa unataka ajue? Ye, wewe umenimwagia mboga milioni 2, sio hela kidogo. Afu mimi namwaga ugali. Kahamia pale. Nafanyaje yule baba akija? Afu si ndo Mungu mwenyewe? Siku anaingia, siku ya kwanza ya pili mzee naye amekuja. Afu alikuwa houseboy wetu. Yaani jamani, jangwani pazuri panatufundisha mengi, usiogope jangwani. Anakuja anasema huyu kijana vipi? Si aliondokaga vibaya? Nikamwambia yani tu, yani mimi naomba tu nisikilize tu kwa kweli. Kwanza kuongea naye unaanza kujipanga hivi, unaongea naye vipi? Sijui lugha gani. Hajaokoka hapo, naongelea mtu ambaye hajaokoka. Alafu kwa sehemu kidogo Mungu amemjalia ana hela ya kubadilisha mboga. Nikamwambia unajua huyu lile deni nilikwambiaga, huyu ndo alinihamishia nikalipa. Kwa hiyo hapa kwangu anatafuta nini? Ndo amekuja naomba, akasema yani nachotaka saizi aondoke. Mume wangu amesema ondoka tutalipa, sitaki mpaka niongee naye mwenyewe. Asubuhi kumekucha, nimeondoka kanisani Jumapili. Akaenda akakaa naye, alikuwa ni mtu wa Dodoma. Sasa mzee, mimi tu nimekuja, mke wako na mdai. Akamwambia stop hapo hapo, geuka, ondoka. Yaani kabla sijakushikia silaha nikumalize. Akaondoka. Kaondoka akaenda kwa mjumbe, mjumbe anaelewa kinachoendelea. Hapo bado mchungaji wangu yupo, ndo wito na mimi mnaitwa itwa hapo. Mjumbe akamwambia sasa, mjumbe ulishindwa kunisaidia, mchungaji wake anajua kosa deni hilo hanilipi. Naenda sasa kumdhalilisha kanisani. Kaenda akajipaka majivu, masizi, akavaa kipensi, short pensi na kifulana kimechanika chanika, akaja kanisani. Kakaa kwenye mti kama pale muda wa sifa.
Mwenyewe niko mbele nacheza, naangalia hivi huyo. Yaani maini firigisi vyote vilinyong'onyea. Sasa mchungaji ndo yule amekuja. Kaambia mwanangu relax. Na relaxije basi kamtoe. Mungu ana makusudi. Watu wakaenda wakampokea, wakambeba mgongoni. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Tunapomwona mtu yuko tofauti, na wewe onyesha tofauti. Hivyo hivyo alivyo mchafu, mbebe, mkumbatie, muonyeshe unampenda. Ule upendo alikuja akasema, naombeni ndugu zangu nishuhudie. Yaani nilikuja na mambo mengi sitayasema, ila upendo wenu nimemuona Mungu. Pigia Yesu makofi. Upendo wenu nimemuona Mungu. Akaongozwa sala ya toba na kuanza safari ya wokovu. Tukiwa tunaendelea safari ya wokovu, ndipo Mungu anamtokea, anamwambia deni lililopo kwa Pendo achana nalo. Mimi nakutaka wewe, wewe ni mtumishi wangu. Si mnaelewa njia za Mungu hizo? Bwana Yesu asifiwe. Hapo utasoma hiyo historia ya Musa kutoka 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda baadaye sasa Mungu anaendelea kuniita, naona nikaonyeshwa napanda mlima mrefu sijawahi kuona. Mlima ule, ndani ya huo mlima nikaona nimebeba mfuko kumwangusha wala kumkwaluza wala kufanya chochote, na njia yako ni hii. Pembeni naiona njia nzuri tambarale na kulia tambarare. Sauti nyingine inaniambia usihangaike kupita hapa, pita hii njia nyepesi. Nyingine njia yuko. Sauti ya upole ya Mungu inakujaga kama vile sio hapa ndo njia yako. Nikaanza kupanda ule mlima. Napanda nikasikia mtu kanipiga mtama pa. Nikaangukia magoti. Sauti inaniambia ole wako wewe mtoto anguke. Nikaendelea kumshika, natambaa na magoti, napanda mlima. Nafika mbele naona mtu tena ananivuta, nikadondokea kichwa, mwili wote, lakini mtoto yuko hapa. Namwambia Mungu nisaidie mtoto wangu asije akaumia wala akahangaika. Naendelea kupanda, nakutana na mawavu yananishika. Natoa, kumbuka mtoto, mkono mmoja nimeshika mtoto, mkono mmoja natoa hizo ambazo wavu, mamiba, navuja damu kila mahali. Nilipanda mlima mpaka juu kileleni. Nikamshusha mtoto. Nikamwambia mwanangu, hebu zunguka zunguka kidogo. Nilikubana sana. Hapo mimi navuja damu kila mahali. Niliuona mkono nikaambiwa Pendo, hongera sana. Umemaliza safari yako salama. Unapoenda ni hapo. Nilionyeshwa kama hapo tu. Nikaambia asante Mungu. Sasa aliyekuwa ananivuta hapa ni nani? Nani alikuwa ananivuta? Na hiki ni nini? Niko huko huko kwenye ulimwengu wa roho. Nakuja kushtuka. Nakuta nikiwa pale kitandani, mume wangu ndo amenikandamiza miguu hatari. Kila nikitoa anavuta, anang'ang'ania. Mwisho wa siku nikafanikiwa nikaichomoa. Nikamuuliza Mungu ni nini, akasema huo mlima unaopanda atakaye kuwa anakuvuta hizo damu, hayo machozi ni huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa jangwani, Mungu atakupa maelekezo. Tulia, muombe, nyenyekea. Nilipopata hayo maelekezo, kuna kucha siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, baba yangu mzee Mwandambo anafariki. Mtumishi anafahamu. Anafariki ghafla kwa kugongwa na gari. Hakuna maelekezo yote nimepewa, hakuna kuelekezwa utaenda mahali, utapita hapa na hapa. Kanisa tunadaiwa, nyumba tuliokuwa tumepanga inadaiwa. Benki hatuna hata pesa. Na mimi ndo nilikuwa mchungaji msaidizi, wito tayari na ninajijua Mungu amenipa huduma, ila sijui lini, wapi na saa ngapi. Safari ikaanzia hapo. Tunakwenda kuzika, tumerudi, kanisa lote wanashangilia mchungaji wetu ni Pendo Tweve. Sawa, naelewa, lakini kwa kuaminisha nikamwambia naombeni tumuombe tena Mungu atufunulie. Watu wakasema sisi hatuombi, wewe ndo mchungaji. Wakiwepo hao watumishi wa Mungu. Rangi ndo nikaanza kuziona pale. Nilipigwa penalty ya kwanza, nafikiri nilishuhudia, niliwahi kufukuzwa miezi 6, nikaimarika kanisani, nikarudi tena. Kwanza tukiwepo pale nang'ang'ana, Mungu utusaidie, tunakwenda wapi? Mwenye eneo anasema hapa mnatoka. Kila ukiongea naye anakuambia mnatoka, hatuna hata mia. Ukishirikisha watumishi, baba alisema hapa pa kwetu, mnatoka hapa pa kwetu. Nami nimetulia sasa, Mungu mimi nielewe kipi? Na mimi napambana, Mungu nisaidie. Pale kwenye kupambana Wanainuka watu, Pendo njoeni eneo hili hapa. Usiende eneo ambalo Mungu hajakwambia. Jangwani watatokea watu wengi wa kukuambia wa kwako ndo huyu, biashara ndo hii, huyu ndo mzuri, hapa ndo hivi. No, rudi kwa Mungu, rudi kwa baba yako wa kiroho, mshirikishe, hata kuelekeza hapa, mwanangu tufanye hivi. Nipo napambania pale, Mungu akawa ametuwezesha, tumemleta mwenyekiti wa mtaa, ndo akaongea na yule baba. Narudi nyumbani naambiwa hapa toka, umechelewea wapi? Sijui unaelewa eh? Hivi Mungu nipo kwako kwenye madhabahu yako, napambana tuweze kuishi pale. Leo narudi nimechelewa, afu sio muda mrefu, saa 12:30 tu nafukuzwa. Si ni rahisi kusema kuanza kunung'unika? Mungu kanyamaza kimya. Nilirudi nikakaa kanisani na nguo moja niliyovaa. Nikienda kwenye mikutano, semina, naomba diary kwa mshirika. Viatu ninavyovaa natembea navyo vina super glue, nimeshika muda wote, vinafanyaje? Vinachanika jangwani. Ni umeacha nyumba, sio nyumba, nyumba na magari na kila kitu. Lakini Mungu anakuambia jangwa lako ndo hili. Nipo katikati madhabahuni. Kumbuka niliwashuhudia tulikuwa 8 wamekufa wote, tumebaki wangapi? Na hao waliokufa ni maasili. Katika majangwa walifia jangwani, walikuwa wanamjua Mungu. Mapito yalivyozidi walikata tamaa, hawakupata neema ya kusikia kama unavyosikia wewe ya kwamba liko jangwa, katikati ya jangwa yuko Yesu. Walikuwa wanashindwa, wanakata tamaa, wanarudi kwenye dini yetu Katoliki. Kwamba mbona kabla sijawa mjua Mungu nilikuwa naishi vizuri, tangia nimeokoka kwa nini amekuwa haya? Kwani shilingi ngapi? Pastor, tutaonana siku nyingine, kukiwa kuna michango yenu niambie tu. No, hapo hapo jangwani. Nimekaa pale madhabahuni, napigiwa simu. Mamangu ana miaka sasa hivi 90, kipindi kile alikuwa 87. Bibi anataka ongee na wewe. Kuna nini? Nyumba imeanguka yote. Katikati ya mji tulikuwa tuna nyumba ya udongo. Mambo ya mamiungu haya. Sasa huyu nitaongea Mungu, namrudia Mungu. Mimi mwenyewe niko jangwani. Kule mzazi hana nyumba. Nikamwambia naombeni msinipe niongee naye. Nikarudi kwa Mungu. Mungu naomba, najua upo, unaweza. Mama yangu saizi anadhalilika. Akaniambia mwanangu, si unataka mabadiliko? Wewe ndo lango la familia. Si umeniomba unataka mji mzuri, lazima ile idondoke. Pigia Yesu makofi. Jamani, jangwani kuna majibu yanakuja mpaka unashangaa. Kwa hiyo itajengwaje? Akasema wewe subiri. Bibi analia, anazunguka, anazunguka, akatokea mtu mmoja. Bibi vipi nyumba yangu? Oh jamani, kulikuwa kuna tofali. Ikapigwa hesabu, nyumba iliinuliwa usiku na mchana ikaisha. Katikati ya jangwa napata mji mzuri nyumbani. Lakini sikurudi nyuma, sikutazama nani na nani, nikamlingana Mungu. Miezi 6 baadaye nikarudishwa nyumbani. Ikawa sherehe. Tayari jangwani nimeshapata uzoefu mzuri. Nimepata muda wa kuomba, nimepata muda wa kumlingana Mungu, wa kupeleka na kumpeleka yule ambaye alikuwa ananipitisha. Nimerudi nikiwa na uzoefu jangwani, sina mashaka tena. Vita ilikuwa kubwa zaidi ya mwanzo. Na nimeshajua, kaambia hapa hapa mbona hii mbona cha mtoto. Tumeenda, yakatokea yote ambayo mengi niliwashuhudia, nikapigwa stroke ya ubongo, bado nipo, nikaambiwa sasa kama umwachi huyo Yesu na kupokonya bima ya afya. Unatibiwa na daktari bingwa neurologist ambaye kumuona 30,000. Madawa mpaka umemaliza labda si chini ya 300,000 kila mwezi. Kanisa ndo linaanza. Watu hawana uwezo. Huwezi ukamkaba mtu akufanyie. Nikamwambia Mungu, najua upo. Wakati naipambania ile bima, nilikwenda Mloganzila. Bima nimeiacha kanisani baada ya kuambiwa na kupokonya. Akasema nataka leo twende huko Mloganzila ulikoiacha. Saa 6 usiku naumwa, nimevimba, siwezi hata kufanya chochote. Na kunywa vidonge 7 kila siku katikati ya jangwa. Alafu niko mchungaji, watumishi wanahitaji kukuona uwasaidie shida zao. Huwezi ukaambia Mungu wewe unajua naumwa. Anachojua kuhani upo. Mtu anakuja anakueleza, analia, akikuangalia na wewe uko hoi. Tukaenda Mloganzila katikati ya saa 6. Sasa kule ukichukua bima si unaandikiwa, una saini. Naenda kusema nini? Taonekana mimi tena sio. Pale kwa walinzi nikanyosha mikono, walinzi nisaidieni, mwenzenu nisaidieni. Vipi? He, akageuka, Pendo vipi?
Nini wewe unajua unataka kunifanyia nini mimi? Jamani nyinyi nisaidieni. Hey, mama vipi? Kaambia jamani mimi naumwa ananipokonya bima. Ikawa kesi tena pale. Wakasema mama baba hapa sio salama, lazima mpelekwe polisi. Kama unajua anaumwa unampokonya ina maana sio salama. Baba aliposikia polisi, sijui alihesabu 1 2 3 akakimbia. Nikaachwa mimi. Saa 8 usiku wanaitana walinzi, wanaitana watu wa ustawi wa jamii, wakasema sasa huyu mama anaumwa, akitufia hapa. Ikabidi nipewe ambulance na askari mmoja na yule dereva, nikapelekwa kituo cha polisi. Tunafika saa 8, polisi anatoka, inaonekana mume wangu alipita. Akasema, mnataka nini? Huyu mama ana shida. Sasa hivi hatumhudumii mtu yoyote. Sasa msikilizeni, hapana. Huku simu zinapigwa, ambulance inatakiwa itoke Mloganzila iende, na kumbuka imetolewa bila ridhaa. Mama sasa tunakuacha. Nikamwambia niacheni. Hapa hapa mimi najua Mungu atanisaidia. Yule askari akasema ukifa hapa kituo hakikujui. Akaingia ndani akafunga mlango. Wale wakaenda kama pale wakarudi, mama huyu atakuwa amepita hapa. Unaweza ukauawa akakupoteza. Ondoka. Nikamwambia mna shida. Saa 8 Kibamba, wanaoijua Kibamba. Saa 8 usiku niko peke yangu kituoni. Silii, ila namwambia ninachojua Mungu upo. Uliyenitetea kipindi kile, uliyenitetea sasa na hata hapa upo. Najua utanipa usafiri. Sinunguniki nimeachwa, sinunguniki sio nimefanyaje, ninachojua upo. Umenipa kuwa wakili wa siri zako. Hausiwezi kufa kabla sijasema kweli yako. Hakuna wa kuniondoa. Nachotaka usafiri. Nimekaa pale, ikaja gari. Naingia ndani, watoto wa mama mdogo wote na makanzu. Hii kuzimu au watu hawa? Jamani, jangwani hatuchagui. Kuingia mule, nataka kukaa, toka toka toka. Hatuwezi kukaa na mwanamke sisi. Nikaenda nikakaa pengine, baadaye gari imeondoka, nafika Mbezi nikashuka, nikaenda zangu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda kanisani, kumekucha, nikawa nimerudi kituo cha kwa ajili ya kwenda kujisaidia kwamba jamani nataka kupokonywa kituoni. Walikuwa wanajua kesi zetu, mengi niliwashuhudia nafikiri. Kwa hiyo sasa hapo nilivyorudi nyumbani, ikaja tena semina siku 4, nikazuiwa kwenda kwenye semina, nikalala nje siku 5 na operation, ni mgonjwa na kunywa vidonge zaidi ya 7 kwa usiku. Usiku wake watoto wangu wanarudi kutoka likizo saa 5 usiku, natokeza kibarazani kama mwizi vile. Na hapo niko na amani zote. Najua Mungu unajua uweza na mamlaka ni wa kwako. Nimepita hapa, najua umeruhusu. Katika jangwa hili najua umeruhusu. Kutoka pale ndipo hapo mzee aliponifukuza vibaya sana, nikarudi tena kanisani. Kanisani hapo ni jangwa ambalo ndo tulishia siku zile ushuhuda, mnakumbuka eh? Ndipo hapo nilikaa, niliziona rangi zote. Lakini kwa awamu ya pili hiyo sasa, nikiwa pale kanisani ni muda ambao namwambia Mungu asante, jangwa hili umeniruhusu nipate muda wa kuomba, nipate muda wa kuwahudumia watoto wako, nipate muda wa kuisema kweli yako, nipate muda wa kukesha na kuomba na kuniimarisha zaidi. Tunakula Chinese wiki kwa wiki ya kitunguu tu. Anajua Elia. Walihamia hawa kwa ajili ya kumsapoti mchungaji. Jangwani watakuwepo wanaojua huduma yako, watakutia moyo. Tulikaa pale nalala kama palivyo hapa na vijana wa kwanza kulala, wa mwisho kuamka. Nguo nabadilisha toilet. Nimeenda hivyo mwaka mzima. Kumbuka ninaumwa, hakuna anayekukumbuka, hakuna anayesema, lakini huduma inastawi. Pigia Yesu makofi. Katikati ya jangwa huduma inastawi. Katikati ya jangwa huduma inastawi na watu wanamuona Mungu, lakini watu walifumbwa macho kama Hajiri alivyofumbwa macho akioni kisima. Hakuna anayesema mchungaji twende nyumbani, wala anayeleta chakula. Usilalamike usipoleta, Mungu ameruhusu. Usiseme wanapaki magari yao wananiambia kwa heri, alafu mimi hawanioni. Mbingu zinakuona, zimetaka uketi hapo jangwani. Unaanza mahubiri ya mafumbo. Mimi nashangaa watu wengine hapa, watu wengine nani aliyekuita chanzo yupo. Hao ni chombo, atawasemesha, atawaambia, wakishaambiwa ndipo ataona wakati wako ukifika. Nimekaa pale, Mungu alivyo mwema. Mtumishi nilimwonyesha, atakayehitaji kuona Ninapolala utalia. Kuna siku mvua inanyesha, nimehama, nimehama, mwisho kaambia Mungu, yatosha, sihami tena. Naloana mimi godoro, neti, afu na uchapa usingizi vizuri. Nikikurupuka nawaambia haleluya hosana. Haleluya hosana. Kwa sababu najua umeruhusu nipite kwenye hili jangwa. Siwezi kufa jangwani. Mwambie mwenzako usifie jangwani. Muulize jangwa lako ni nini? Unapitia wapi? Unapaonaje? Unawalaumu watu? Ehe. Anasemaje? Hapo Mungu amenyamaza kimya. Ukiomba anajibu mengine, watu wakija wanafunguliwa. Ukimwambia huyu mtu anakuelewa, hekima utakayotoa anaielewa. Lakini ukirudi, Mungu mimi niko hapa, amenyamaza. Naambia Mungu, najua huu ukimya liko jambo. Huo ukimya katika hiyo huduma liko jambo. Huo ukimya kwenye hiyo ndoa liko jambo. Ili mradi kuwa mtakatifu. Tii sheria zote za Mungu. Tii kile Mungu anachosema. Sio unajipeleka kwa mwanaume amekupa mimba alafu hakutaki. Huu ukimya liko jambo. Liko jambo hapo ni toba, mwana wa Mungu. Angalia kipi unachopitia ambacho una uhalali wa kwenda mbele za Mungu. Mwambie jangwani, yako majibu jangwani. Yapo majibu jangwani. Wachungaji tuendelee kuketi sana jangwani. Pale kwenye jangwa Mungu akikupitisha, ipo kesho yako. Wamama sisi ndio tumebeba hatima. Hajili hangaiki kushoto wala kulia. Anachojua mtoto wangu, huduma iliyoko kwa mtoto wangu, Mungu anataka mwanzishie mji mpya. Hawezi akawekwa na Isaka, lazima awe na mji wake. Mama angeweza kwenda kushoto kulia, angepoteza kesho ya Ishmaeli. Wamama wangapi wanapoteza kesho za watoto? Mtoto haeleweki, badala ya kukaa kuomba anaanza matusi. Limbwa. Haya mama mbwa, ulitaka wewe nani? Ukisema mtoto mbwa ina maana wewe ni nani? Mama nani? Mtoto hawezi. Rudi kwa Mungu. Kuna changamoto yote, rudi kwa Mungu. Mwambie Mungu uliyenipa mtoto ndiye ambaye utaweza kumuokoa mtoto huyu. Mungu uliyenipa huyu huduma, Mungu uliyenipa huyu uimbaji. Leo tumepoteza waimbaji. Baba wa kiroho anamwambia mwanangu tulia, wakati wa kutoka bado. Baba ananibania. Anatoka anaenda anaimba, hakai asikilize neno. Si huwa tunaona eh? Akimaliza kuimba safari. Unamwambia hapana mwanangu, hatuendi hivyo, nitahama. Kwani kanisa moja? Makanisa sawa yako mengi, si wote wanaofundisha kweli. Utaenda atakukumbatia, atakupa na pesa. Leo tumekuta watu wanaingia kwenye mikataba kwa sababu ya tamaa. Anataka fedha za haraka. Wachungaji wanaingizwa mikataba, wanataka pesa za haraka. Katikati ya jangwa nilijiwa na watu, mchungaji. Wamenikuta hapo mlangoni saa 5 asubuhi, nimechoka, nataka kupumzika. Unapumzika wapi? Mama, habari? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mchungaji yupo? Nikamwambia mchungaji ametoka kidogo, mimi ndo mchungaji. Ametoka kidogo. Akija mwambie tuko watumishi wa Mungu tunasapoti huduma. Hapo kanisa lenu zuri sana, la kwetu jinsi ilivyokuwa. Tunasapoti huduma. Kivipi baba? Yaani sisi Mungu ametupa pesa. Tukija kama hapa tunakununulia kiwanja, tunakununulia mchungaji gari, na watoto watatu tunakusomeshea nchi unayotaka. Kanisa hilo tunakujengea mjengo unaotaka. Na ndani ya hilo kanisa tutakupa na washirika. Unaanza kuitwa mheshimiwa. Atabadilisha na hilo jina mchungaji. Nikamwambia oh, nzuri sana. Masharti yake jiunge kwa 23,000. Mtu anayekusaidia mabilioni ya hela anataka nini? Ya kwamba alifanyaje? Alijiunga mwenyewe na sadaka alitoa yeye jangwani. Niko jangwani. Sielewi kesho yangu, lakini ninachojua iko mikononi mwa Mungu. Anakuja mwanadamu anakwambia njoo tunakupa huduma, unaenda watoto nchi unayotaka. Kuna mtu asiyetaka mtoto wake akasome Marekani? Si anataka. Lakini je, kimetoka kwa Mungu? Mungu alikuonyesha hayo? Kwa nini tunakwenda bila ramani ya Mungu? Kwa nini tunataka ya kwetu? Wamama, kwa nini tunakwenda bila ramani ya Mungu? Kwa nini tunataka vitu ambavyo sivyo vya kwetu?
Hajiri aliketi jangwani akamlilia Mungu. Tumlilie Mungu, wana wa Mungu. Ishi utakatifu. Mwambie Mungu, katika hili najua upo, najua unaweza. Nililala pale siku yake ndani nikasikia Mungu, hebu niambie kwanza kabla hatujahamia huko, wakati niko kwenye hayo mapito, nikamwambia Mungu, naomba uniambie, hapa ni kweli baba yetu alituacha, ndo hapa tunaendelea kuwepo au tunatoka? Mbona huyu anatusumbua na baba yetu alituambia ndo hapa? Usiku huo Mungu ananiambia, Pendo, hapo imebaki siku hii. Kila siku anakuja alfajiri saa 11, akija ananikuta. Wewe unakujaga saa ngapi? Naambia morning glory nakujaga saa 9, saa 10. Kumbe mwenzake ndio nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema msipoteze hata lisali moja, navunja kanisa na tingatinga. Washirika wanakuja, mchungaji tuambie basi tunaenda wapi? Naambia Mungu yupo. Subirini, Bwana anatupa. Hapo watu wengi wanakuja, njoo huku, njoo huku. Nikirudi kwa Mungu amenyamaza kimya. Usitoboe njia Mungu akinyamaza. Endelea kumsikiliza. Usiku huo ndipo Mungu ananiambia, Pendo, hapa mnatoka. Nikamwambia sawa Bwana. Kama anavyosema mtumishi, anakuja sura yani huioni, ila unaona kama niko na mtu ananisemesha. Akaniambia geuka nyuma, nikageuka. Mnaenda hapo. Nikamwambia sawa Bwana. Lakini kama mnaenda hapo, huyu mtoto kuna maelekezo nilipewa juu ya huduma. Nikayasikiliza. Kulivyokucha nikawaambia wale timu, lazima kanisa unakuwa una timu ya watu wa siri, si ndio? Nikawashirikisha, Mungu ametuambia hapa tunatoka. Hapo ndo leo kesho tunakuja kuvunjiwa na tingatinga. Ilikuwa ni rahisi sana useme hapa tubebeni twendeni kule. Je, kule Mungu ndiko alikoruhusu? Na kama Mungu hajaruhusu, huduma hiyo haiwezi kusonga mbele. Ndoa hiyo haiwezi kuendelea. Tunaenda niliposhirikisha wakasema mchungaji kweli? Nikamwambia kabisa. Basi tumuite dalali tumwambie maeneo haya. Tunamuita dalali tukamweleza, akasema oh, mnataka maeneo haya? Geukeni. Kama alivyoniambia Mungu. Kugeuka akasema eneo hili hapa. Waliofika kanisani wanajua. Kama hapo alipo mtumishi ndio ilikuwa huduma ya zamani, hapa nilipo mimi ndio huduma ya sasa. Barabara imepita katikati. Pigie Yesu makofi. Katikati ya jangwa majibu yapo. Endelea kumtumainia. Usiangalie majira, usiangalie saa, usiangalie watu wanasemaje. Watasema mengi. Nilipokuwa pale walisema mengi. Watu walisema mengi. Wale ambao bado huduma zao ni changa, wokovu ni mchanga, wanakatisha tamaa. Mchungaji gani hana ndoa, amekimbia. Wewe uliyeona, uliyesikia Mungu alichokuambia ndio unajua. Nipo hapa kwa ajili gani? Usikubali. Walikuja maaskofu wengine wa kanisa jingine, waliambia mchungaji, nenda mahakamani mkagawane. Mungu amekwambia uende mahakamani. Miezi 3 ufunge ndoa nyingine. Biblia inasemaje? Wake ni wangapi? Mungu alichokiunganisha yule mwanadamu ni nani? Yule hakimu ni nani? Mwanadamu. Watu hapo kwenye jangwa yatakuja maneno mengi. Neno lako wa kwanza we Mungu, baba yako wa kiroho, mama yako wa kiroho, hao watakuelekeza, hakika utaelewa na mbingu utaiona. Shuhuda hizi tunazosikia si kwamba utaenda tu hapa katikati, uko mtihani. Mbingu zinakuimarisha, shetani anazuia. Hauwezi kwenda. Huyu mletee hili, unatoka kwenye hili linakuja kwenye hili. Huduma inakuwa kidogo, linakuja jingine. Unamkuta mama mchungaji naye anakuwa sio. Leo kuna ndoa nyingi za wamama wachungaji ni shughuli. Tumishi, Mungu akubariki. Endeleeni hivyo jamani, tukutane mbinguni. Tukutane kabisa. Mama mchungaji, huduma haiendi. Mama mchungaji, mchungaji kaza, wewe ndio uliyeitwa. Pandishe mbele za Bwana, muinue. Wakati mwingine unaweza ukaenda kipesi. Nenda piga maombi, ambie Yesu asante, najua umenipa muda wa kuomba. Mungu anakuimarisha. Kesho utaenda wapi? Utaenda Unguja miezi 6. Alafu ulizoea mama mchungaji kila siku, kumbe pale kipepsi kile unaimarishwa. Sijui mnanielewa? Tunaelewana eh? Sio ndo sasa nakwambia utajua. Leo nakwambia leo, leo nini? Rudi magotini kwa Bwana. Huyu mama ni vipi? Liko pepo au iko nini? Mungu akikwambia ndicho uende nacho. Kama amevamiwa muombe. Kama ni Mungu ameruhusu.
Mwambie Mungu niimarishe, niimarishe, niko tayari safari hii. Mungu anakuandaa. Leo kuna wachungaji wanakwenda kwenye semina miezi 2 hawezi, anaanguka. Lakini aliimarishwa kule akashindwa, akaenda kwa wakwe, akaanza kushtaki. Unashtaki wakati uko mshtaki wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jangwa lako ni nini? Muulize jirani yako. Ehe, anakuambiaje? Usiogope jangwani. Jangwani kipo chakula. Yuko mtumishi wa Mungu Eliya, kapambana vita, anakimbia, anafika jangwani, Mungu anamtuma kunguru amlishe. Mwambie Bwana atakuletea kunguru akulishe. Huko huko jangwani chakula kipo. Usiteteleke, usiyumbe. Mungu anajua unapopita. Anaelewa unahitaji kula, anaelewa huduma inatakiwa ikue. Utasoma Wafalme wa Kwanza 19:4 mpaka 8. Bwana Yesu asifiwe. Daudi tunamsoma alimuua Goliati, lakini alikwenda, uzoefu alitoa wapi? Jangwani. Anasema kule nimeua dubu, nimeua simba. Huyu Goliati tena Mfilisti asiyetahiriwa ni nini kwangu? Ana uzoefu, amemwona Mungu akimtetea, amemwona Mungu akimpigania. Leo watu hawataki kukaa jangwani. Unataka huduma nzuri mchungaji, kubali kufundishwa na Bwana. Kuna wakati utaomba msaada makao makuu, watakwambia hatuna. Waelewe, hawa ni chombo, chanzo kipo. Hakika tulienda tukala na chakula kizuri, kashindwa kunipa hata 5,000 tu. Rudi kwa aliyekutuma. Akikupa mwambie Yesu asante. Uwe mwepesi kumkaribia Mungu. Nimepita katika hayo majangwa, aliyeniambia hapa tunatoka ni Mungu mwenyewe. Wanadamu waliniambia mengi sana, huduma hii imekufa. Wakaanza kuja kwa watumishi wa Mungu, nyie kanisa limekufa, twendeni huku, twendeni huku. Na kuna baadhi waliondoka, lakini mpaka leo wanaona kazi inasonga mbele, kazi inaendelea mbele, watu wanaimarika. Tunaendelea kumsema Yesu asiyeghoshiwa katikati ya lile jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, ishi jangwani. Ukiruhusiwa kukaa jangwani, kaa kwa kumtazama Mungu. Leo vijana wengi hawataki kukaa jangwani. Ishi, uambie mwili muhimidi Bwana. Wewe mwili uliitwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Omba, soma neno, jitie nguvu, soma, omba masaa mengi. Unakuwa mtumishi wa Mungu mwenye utiisho. Wakati wa mwili kupiga kelele haupo. Unakula chipsi mayai. Kijana wa daa, chipsi mayai. Na kazi tu pa. Alafu enda kulala unaangalia simu. Maana unajipiga piga picha. Alafu unataka ushinde jangwani. Alafu unataka ushinde binti. Muda wote unaangalia tamthilia. Alafu unataka ushinde. Kijana tu amekuchokoza kidogo, kwa kweli mimi mwenyewe nakupendaga, mwisho wewe niangusiage tu sambi zako mwenyewe. Mbingu ya nani tunakwenda? Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tufike mbinguni. Tunatakiwa tumuone Mungu. Unapokuwa jangwani kuwa makini. Washauri ni wengi. Watatokea watakwambia binti umezeeka. Ona sasa hivi mashavu yanashuka. Ona sijui nini. Waambie yanashuka kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Muda wote ninaomba, muda wote ninashanda raizi, muda wote ninamwimbia Mungu. Sina stress. Ninachojua wa kwangu anakuja. Leo akiambiwa hivyo yeye mtu yoyote tu atokee. Na ushuhuda wa binti kutoka South Africa kama sikosei. Kanisani walimuita bibi. Wanaume wamekuja, mabinti wameolewa wote, dada haolewi. Mwisho wa siku wakawa wanamuita bibi. Na yeye anasema ya mimi ni bibi, mimi ni dada wa madada. Najua hapa katikati Mungu ananiandalia, kadiri unavyojinenea ndivyo inavyokuwa. Dada yule amekwenda mwisho kukawa kuna semina kubwa. Mchungaji akamwambia sasa mtumishi wa Mungu utakuwa unahudumia chooni. Jangwani hapo. Wakati mwingine tunatumika. Mchungaji atakupanga chooni. Amekuona ulivyo smart, uende chooni, ukawa unasafisha. Watumishi wakitoka wewe unaingia unasafisha. Ni rahisi kusema oh, na sasa hata mchungaji ameshanidharau. Mimi ndio niliokuosha choo. Lakini yule dada akasema oh, haleluya. Baba asante kwa kunipa nafasi nzuri kuwahudumia mataifa tofauti. Asante. Kwa mtu akitoka chooni anasafisha. Huku injili inaendelea, Mlangoni, mtu akienda amekimbia anasafisha. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mzungu mmoja ameenda. Kila akienda anamuona, kila akienda anamuona. Akamwambia mchungaji, vipi? Nimempenda sana yule dada. Yule hamna shida. Akaja akamweleza mchungaji, akamwita akamweleza. Akasema baba, hamna shida, tuombe. Walivyoomba, Mungu akasema huyu nimemleta kwenye semina kwa ajili ya udada. Kanisa limemuita bibi, mimi nilikuwa namwandaa mama wa mataifa mengi. Kwa hiyo hata jangwa lake ni kubwa, maandalizi yake ni makubwa, atahudumia mataifa wengi. Huyu mzungu ni mtu wa taifa jingine, ni huduma yake ni kubwa. Hawezi akachukua mtu mchanga kiroho, lazima aliyekomaa, aliyekaa jangwani, akaona mishale yote, akavuka mishale yote, akakutana na maneno yote. Huyu ndo anafaa kupokea mataifa ambayo hawajamjua Mungu vizuri. Huyu anaweza kakutana na wadada wenye maneno, kakutana na wamama waliopinda, lakini yeye amewaweza. Inatangazwa ndoa, jina likabadilika, anaitwa madam. Waliokuwa wanamuita bibi, madam, madam, wanajua na wenyewe watapewa hata wakae house girl Ulaya wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo ndo ipo kesho yako. Tunza tu utakatifu. Tii baba mama wanasema nini. Tii Mungu kila anasema. Ukiambiwa acha, acha. Ukiona vinakuzidi rudi. Hawa ni wabeba siri za Mungu. Atakwambia mwanangu, tunapitaga hapa, mwanangu, huwa tunafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo watu hawataki kukaa jangwani. Huyu binti alivumilia, huyu binti alikaa jangwani. Leo historia nyingine imebadilika. Nyuma yake walikuwa ndugu zake wanatakiwa wote waende Ulaya. Ndugu zako wangapi wanasubiri wewe uimarike wavuke? Bado unalalamika, bado unanungunika. Wewe ndiwe lango la familia, la huo ukoo. Haijalishi mmeokoka wengi, mbingu zinamtazama mtu huyu. Kwenye hilo jangwa unalia, unanungunika. Hicho ndio kiliwafanya wana wa Israeli wasifike Kanaani. Kanaani yetu ya leo ni mbinguni, mji mkuu mtakatifu. Yule yule aliyesema mnakwenda na watoto wenu na kila kitu, ndio yule yule akasema hakika yangu hamtafika. Unapitia wapi? Umewabeba watu wangapi? Leo watu wamewabeba baba zao wa kiroho. Kisa alitaka anavyotaka yeye, baba akamshauri vingine na kanisa akakimbia. Wanatangatanga huku na huko, hawataki kukaa jangwani. Nakwambia vile vya rahisi kesho yake ni ndogo. Pale ambapo upo unavumilia kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo huduma, kwenye huo uchungaji, kwa huyo mama mchungaji, kwa wewe ambaye hujaolewa, Mungu anaandaa, anajua kesho wako wa mama wengi nyuma yako wanasubiri uwaambie neno moja ya kwamba mimi nilivuka, hata wewe utavuka. Hakika mtu atainuka. Tukubali kupita jangwani, lakini tusipite tu, tuliambiwa jangwani Mungu unaishi mtakatifu, unatii sheria za Mungu, kile unachoambiwa unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza 10, naomba hapo tusome. Safari tulio nayo ni kama safari ya wana wa Israeli. Mungu anasema ilikuwepo njia nyepesi kabisa ya kupita, lakini akawapitisha njia ya jangwani kuwafundisha vita ili wasije wakarudi nyuma wakikutana na vita mbele, lakini wakaogopa. Njia ambayo unapitia Mungu anajua unapopita. Na wewe uliyeshinda, Mungu alikushindia ili uwe ushuhuda kwa wengine. Wabebe kwa maombi, endelea kuwainua kila wakati. Naomba tusome hiyo Wakorintho, twende tukamalize somo letu la leo. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza na kuendelea pale.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, Kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Walipita wengi, Mungu hakupendezwa nao, waliangamizwa jangwani. Huwa nikisikia ushuhuda huu huwa naogopa sana. Naendelea kumwambia Mungu bado safari tunayo. Bado unapotoka katika hili, ukishinda katika hili, unaingia katika hili. Tunaona Israeli, Bwana aliwavusha katika bahari ya Shamu, hawakuishia hapo, wakavuka mto Yordan, hawakuishia hapo, bado kukawa kuna Yeriko, hawakuishia hapo. Wengi wakawa wanateketea, wanateketea. Hebu niambie, unapitia katika nini? Mbingu jinsi ilivyo, ili ikuimarishe, lazima Mungu akuimarishe kupitia darasa lake. Na darasa la Mungu huwa hatuchagui. Mabinti, darasa la Mungu huwa hatuchagui. Vijana huwa hatuchagui. Tumesoma sawa, kazi hakuna, lakini turudi kwa aliyeturuhusu tusome, tuendelee kumnyenyekea, kutii sheria zake na amri zake, hakika atatutokea siku moja. Na sio kulalamika. Manunguniko ni dhambi. Leo watu wamenungunika kiasi kwamba wamewabeba watu moyoni. Anaomba, anasoma neno, ananena kwa lugha, lakini ndani amewabeba watu moyoni. Juzi nilikuwa nafanya huduma na mtu, tunaomba, nikamwambia mbona naona Mungu ananiambia kwanza uniambie umekosea, kuna watu mwabeba. Ni mtu ambaye alimzalisha miaka 6 iliyopita na hajui yuko wapi, kashaachana naye siku nyingi, lakini tupo naye, lakini analia, anasema mchungaji, hapana, siwezi kumsamehe, siwezi kumsamehe. Sasa Biblia inasema usipowasamehe watu makosa yao, hata Baba wa mbinguni, ni mbingu ya nani tutakwenda kama tumewafungia watu moyoni? Ni rahisi kumwambia baba, kumwambia mama, hakika niko mtakatifu, lakini ndani, peleleza mwenyewe, ndani yako umebeba nini? Ulipita wapi? Mungu aliruhusu, alijua unaweza. Anasema jaribu haliwezi kuja ambalo hatuwezi kulimudu, na linapokuja lazima tumwendee Mungu. Niambie, bado tuko tuna safari. Hata mimi bado naendelea na safari, na Mungu bado naendelea kumtazama, kumtafuta, kumuomba anionekanie. Unapitia wapi? Umebeba nini? Ujue likitoka hilo utakwenda jingine. Kuna mwingine anasema nikiolewa tu maisha yangu yote yamenyooka. Ukiingia kwenye ndoa ndo unaanza na moja. Mimi nilipokuwa napita kabla ya kuwa mchungaji, tena nilikuwa naambia watu haleluya, yani Yesu ni mzuri, kanipitisha mapema. Sasa hivi nimekuwa mchungaji. Safi kabisa uwe. Yaani ndo nilizijua rangi zote. Lakini namshukuru Mungu kupitia yale aliyonivusha. Ninapoenda mbele za Bwana namwambia hapa ulinivusha, hapa ulinivusha, hapa ulinivusha, na hata hapa najua ni wewe utakayenivusha. Hiyo ni fimbo kubwa ya kumshtakia shetani. Ni fimbo kubwa kuliko unavyofikiri. Ni tumaini kubwa kuliko unavyofikiri. Hata hilo jangwa utaliona jepesi. Wakati watu wanakuambia hivi unawezaje? Na wewe unawaambia kwani unafikiri Mungu anashindwaje? Bwana Yesu asifiwe. Alikupitisha hapo ili kesho uwe ushuhuda. Wale walioko nyuma yako wanapokutazama wewe, hakika wanamuona Kristo. Tusimame wana wa Mungu. Wamama wa uamsho. Jangwa lako ni nini? Rudi chumba chako cha ndani. Leo ikiwa ni siku yetu wa mama wa uamsho, lakini imebeba na wachungaji. Yumkini uko salama, lakini tuko duniani tunapita, tunapita mpaka siku unakata pumzi pap, ndo anasema hapo umemaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe.